Familia ya marehemu tunawapa pole kwa niaba ya kanda ya Pwani. Mimi nikiwa kama mwenyekiti na mjumbe wa kamati kuu wa CHADEMA, tunasikitika kuondokewa na mwenzetu, mpiganaji mwenzetu ambaye si tu mwanachama lakini alikuwa na haki ya kugombea kikatiba kama Mtanzania mwingine yoyote. Na mimi bila kumung'unya maneno tu, maana sisi Watanzania tuna ustaarabu fulani hivi, kumwachia Mungu tunasema, lakini vile vile na kufumba fumba ukweli. Uchaguzi ungekuwa wa huru na haki, leo tungekuwa na mwenzetu Modestus. Weza ameshinda au ameshindwa. Na tunapopigania mifumo ya uhuru na haki, tunapigania mfumo ambao mama mjamzito aende kupiga kura na arudi nyumbani, mzee mwenye miaka 80 aende akapige kura na arudi nyumbani. Lakini nchi inapokosa haki na mifumo mizuri ya uchaguzi, chaguzi zinageuka ni vita. Unaenda kwenye uchaguzi hujui kama utarudi au hautorudi. Jana wenzetu wa Tunduma wamemzika kamanda mwenzetu mmoja Modestus, amefia uwanja wa mapambano kwenye kituo cha kupiga kura. Tuwe tuna uwezo wa kusimama na kuambia wenzetu hii hapana. Kama leo hii uchaguzi ni jinai na nchi haitaki uchaguzi, wafute ili tusife. Sisi wengine ni makapuku, kazi yetu ni kupiga makofi na kuwasindikiza. Nchi hii imekuwa ghafla ni ya chama kimoja, na dola inasaidia kuwa chama kimoja. Mwenzetu aliona hilo jambo haiwezekani. Kitabu kitakatifu cha Qur'ani kinasema ukiona baya zuia, ukiwa huna nguvu ya kuzuia kemea, ukiwa huwezi kukemea basi nuna, onesha tu ishara kwamba umelikataa hili jambo, si sawa. Na sisi wananchi wa Ulongoni wetu sio wanafiki. Pale tunapoona wenzetu wamefanya baya, tusimungunye maneno. Hawa wenzetu walipofika wako tayari kutoa uhai wa binadamu kwa ajili ya kiti cha ujumbe, kiti cha wenyekiti wa serikali ya mtaa kimoja, wako tayari kutoa uhai wa mwanadamu. Tusikubali. Sisi watoto wetu hawazaliwi kuwa panyarodi, watoto wa CCM ndio wawe viongozi. Nchi hii tuipiganie kama walivyoacha waasisi wetu akina Nyerere. Kila mtu awe na haki ya kuchagua na kuchaguliwa, ili mradi wenzio wamemhitaji. Kweli si kweli? Lakini tusiachie haki hii CCM kwamba nchi hii kama unataka wenyekiti wa serikali ya mtaa gombea kupitia CCM. Ukipitia CHADEMA utakosa, na kama si kukosa utauawa. Nchi yetu tunatufike huko. Mwenzetu tusiwe wanyonge. Kifo cha mwenzetu na mwili wake uliolala mbele yetu ikawe ni ishara, kama tone linavyo la maji linavyomwagilia mbegu, damu yake ikawa tone la maji linamwagilia mbegu ya ukombozi wa nchi hii. Kama mbegu inavyopandwa, mwili wake unaporudi kwao kama chumu, iende kuwa ni mbegu inayopandwa dhidi ya ukombozi, upiganiaji haki wa nchi hii, ya haki ya kuchagua na kuchaguliwa, ya kila mtu mwenye uwezo wa kuchaguliwa na kuchagua, kwa sababu tu ni Mtanzania bila kujali ni wa chama gani. Kwa hiyo sisi tunamzika mwenzetu, tunajua hamna kesi itayoendelea, hakuna aliyehojiwa kwa kiburi kikubwa cha watawala, lakini roho inaniambia kiburi chao kina muda mfupi sana. Tunapoelekea kikombe kinaelekea kujaa. Mzee Modestus hakuwa anapambana kwa ajili ya maisha yake. Huyu ni mstaafu, ana umri zaidi ya miaka 60. Kwenye nchi alikuwa anangoja nini huyu? Nyinyi wakina mama mna watoto mliowazaa wanatakiwa waje kuwa viongozi nchi hii. Modestus alikuwa anapambania mtoto wa masikini awe kiongozi. Sisi ambao baba zetu hawako serikalini tuwe na uwezo wa kuchagua na kuchaguliwa. Nchi hii kwa tunavyoenda, wenye haki ya kuchaguliwa kuwa viongozi watakuwa CCM tu peke yao. Sisi wengine ni makapuku, kazi yetu ni kupiga makofi na kuwasindikiza. Nchi hii imekuwa ghafla ni ya chama kimoja, na dola inasaidia kuwa chama kimoja. Mwenzetu aliona hilo jambo haiwezekani. Kitabu kitakatifu cha Qur'ani kinasema ukiona baya zuia, ukiwa huna nguvu ya kuzuia kemea, ukiwa huwezi kukemea basi nuna, onesha tu ishara kwamba umelikataa hili jambo, si sawa.
Na sisi wananchi wa Ulongoni wetu sio wanafiki. Pale tunapoona wenzetu wamefanya baya, tusimung'unye maneno. Hawa wenzetu walipofika wako tayari kutoa uhai wa binadamu kwa ajili ya kiti cha ujumbe, kiti cha wenyekiti wa serikali ya mtaa kimoja, wako tayari kutoa uhai wa mwanadamu. Tusikubali. Sisi watoto wetu hawazaliwi kuwa panyarodi, watoto wa CCM ndio wawe viongozi. Nchi hii tuipiganie kama walivyoacha waasisi wetu akina Nyerere. Kila mtu awe na haki ya kuchagua na kuchaguliwa, ili mradi wenzio wamemhitaji. Kweli si kweli? Lakini tusiachie haki hii CCM kwamba nchi hii kama unataka wenyekiti wa serikali ya mtaa gombea kupitia CCM. Ukipitia CHADEMA utakosa, na kama si kukosa utauawa. Nchi yetu tunatufike huko. Mwenzetu tusiwe wanyonge. Kifo cha mwenzetu na mwili wake uliolala mbele yetu ikawe ni ishara kama tone linavyo la maji linavyomwagilia mbegu, damu yake ikawa tone la maji inamwagilia mbegu ya ukombozi wa nchi hii.